Ni lazima uwe unachagua ya kufanya na sema. Ucha Mungu ni lazima mtu ajifunge kibwebwe ili awe mcha Mungu. Dunia yetu hii imeangushwa kila jambo. Ukitaka lolote utapata kwenye dunia hii, jema baya utapata, lakini tunapewa tahadhari ya kuishi ili tujenge uchamungu wenye manufaa. Uwe katika dunia ni mwenye kuchagua ya kuyafanya na kuyasema. Uwe katika dunia ni mwenye kuchagua ya kuyafanya na kuyasema. Kama vile yule anaotembea kwenye sehemu zenye miba hawezi kufumba macho wala kuangalia mbali, anapotembea anaangalia chini kwamba ni kanyagi wapi. Ndiyo dunia tunavyotakiwa tuwe. Hii dunia wanaoifaidi ni wacha Mungu peke yao. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipolizungumzia jambo hili akasema, ajaban li amri lmu'min inna amrahu kullahu khair. Ajabu ya muumini, ajabu ya mcha Mungu. Mcha Mungu siku zote anaompata kwake yeye ni kheri tu. Akipatwa na jambo la furaha, moyo wake uko baridi, ashukuru. Anapopatwa na jambo la kuhuzunisha, moyo wake usubiri, hapati babaiko. Lakini wenye kukosa sifa ya uchamungu, akiumwa ndiyo hapo atakapokimbia kwenda kuchungulia kwanza. Moyo wake una wasiwasi, moyo wake una mapigo wakati wowote, hana utulivu. Wale ambao nao dunia imewavamisha, akikosa hasara kwenye biashara yake kidogo atakajinyonge. Walakina taqiya huwa sa'id, lakini mwenye furaha peke yake duniani ni mcha Mungu.